Kwa hiyo maji kibioloji yana tiba kubwa sana katika maisha yako. Lakini hata Ayubu alayhi salamu alipopatwa na matatizo, wakati Ifritu minal jini alipokwenda kumwambia Mungu, ya Rabbi, mja wako Ayubu anakupenda wewe na anakuabudu wewe kwa sababu umempa mali ukampa watoto na ukampa pumzi, ndio maana anakuabudu wewe. Mungu akamwambia, mimi nakupa ofa, kamfanye chochote unachotaka Ayubu. Ibilisi huyo anapewa ofa na Mungu akamfanye chochote anachotaka Ayubu, chochote akamfanya. Unajua Ibilisi muuni? Hakuna muuni duniani kama Ibilisi. Anaweza akakufanyia jambo ukahisi anakupenda sana, kumbe ndo anakupoteza. Kuna bwana mmoja alienda Maka. Walipofika Maka kule kuna sehemu ya kulala pale, alafu mnakwenda kumpiga mawe shetani. Akaambia, bwana, leo twende tukampige mawe shetani. Akasema, aka shetani kanifanya nini mimi nikampige mawe? Kumbe mnamchokoza wenyewe. Mimi siendi babu. Wanasema siendi babu. Eje niende huko nikamchokoze mwenyewe. Wenzio wakaenda wakapiga mawe wakarudi. Waliporudi akamwambia tayari tushamaliza. Akamwambia subirini sasa. Kakufanya nini shetani mpaka mnampiga mawe? Subirini mtakiona. Shetani alivyokuwa bwege usiku akamfuata yule bwana katika ndoto. Tena yule bwana alikuwa Makonde. Akamjia katika ndoto akamwambia, bwana mkubwa, mimi nakupenda sana. Wewe kumbe bwana unanitetea mimi, wewe rafiki yangu sana bwana. Mimi napigwa mawe, wewe unakataa, hutaki nipigwe mawe. Hebu niambie bwana, unataka zawadi gani nikupe? Jamaa akasema mimi nina shida ya kwenda Marekani. Basi panda mgongoni. Ibilisi akainama, yule bwana akapanda katika mgongo wa shetani. Akampaisha juu, jamaa anaota hivyo kama masaa 6 yupo juu kule. Wakafika mahala wakakuta mji una mataa kweli kweli. Ibilisi akamwambia, unaiona Marekani ile? Pale Washington, pale wapi, pale wapi, pale wapi. Akamwambia tushuke basi nikatembee tembee. Akamwambia hatuna visa, tukishuka tutakamatwa. We angalia angalia tu. Jamaa akaangalia, jamaa akabanwa na haja kubwa. Kaambia sasa bwana mkubwa, ameshaharibikiwa, nataka nijisaidie, tushuke. Shetani akamwambia wewe jisaidie tu huku huku. Akamwambia sasa kinyesi kitawadondokea watu chini. Akamwambia wewe mpumbavu, Marekani yote imewezekwa bati, kinyesi chako hakifiki chochote. Yule bwana si ndo kayaachia. Kuyaachia na shetani kaondoka, usingizi umetoka. We anagudumka yuko katika hema kayajaza ho. Anaanza kumbe shetani mpumbavu. Akatoka nje akachukua mimaji akaanza kunawisha kabla watu hawajaamka. Yote akanawisha. Alafu akatoka nje akachukua kiroba kati ya mitofali kama 50. Akarudi ndani anamwamsha mzee, Abdalla, Abdalla, leo hatuendi kumpiga mawe shetani. We Juma, Juma, leo hatuendi kumpiga mawe shetani. Wenzio anamwambia, we jana si ulikataa? Imekuwaje? Akamwambia, we alichonifanyia mwanaharamu yule, yani mimi sio mawe, mimi na matofali na ua kabisa. Ifriti akakaa katikati ya bahari akanadi, akasema enyi majini njooni. Majini wote wakatoka wakaja. Akawaambia, nimepewa fursa katika dunia, fursa hiyo sijapawahi kupewa. Wakamuuliza, bwana mkubwa, fursa gani? Akasema, nimepewa kazi ya kwenda kumwangamiza Ayubu. Kwanza tutaanza na mali zake zote, tutakwenda kuzichoma moto. Yule bwana akatoka, Ibilisi na kundi lake wakaenda katika mali za ya Ayubu, wakachoma moto mali zote mule.
Alafu Ibilisi akatoka akaenda kumfata Ayubu, akamkuta Ayubu ndani ya swala ya magharibi anaswali. Akamwambia Ayubu, unaswali kwa ajili ya Mungu wako, lakini nataka nikwambie kwamba huyo Mungu unayempenda sasa hivi ameangamiza mali zako zote na wewe huna chochote, wanyama wote wamekufa na mashamba yote yameteketea. Ayubu akamwambia, Mungu aliyenipa hizi mali ndiyo amezichukua za kwake mwenyewe.
Shetani akatoka tena akaenda kwa Mungu akamwambia, ya Rabbi, Ayubu anapata heshima, Ayubu anafanya ibada
kwa sababu Ayubu umemjalia watoto wengi. Mungu anamwambia nenda kachukue watoto wa Ayubu wote. Ibilisi anashuka anakwenda mahala watoto Ayubu anakula chakula kwa kaka yao mkubwa. Alipofika pale akawapulizia punzi ya sumu, watoto wa Ayubu wote wakafa.
Shetani akamfuata Ayubu akamkuta anaswali, akamwambia Ayubu, unaswali kwa ajili ya Mungu wako, lakini huyo Mungu wako nakwambia kashaua watoto wako wote.
Akamwambia kama kaua akachukua mwenyewe, kwa sababu yeye ndio aliyenipa na aliyewaumba. Shetani akatoka tena akamwambia Mungu, umempa punzi Ayubu ndio maana anajidai. Akamwambia kamtie maradhi.
Akatoka shetani mpaka kwa Ayubu akapulizia kinywani mwake, anaanza kuoza mwili kidogo kidogo. Ikafika mahala
wake zake watatu wote wakamkimbia, akabaki Bi Rahma peke yake. Watu wa mji wakamfuata Rahma wakamwambia, tuondolee mume wako kwa sababu ugonjwa anaumwa atatuambukizia watoto wote, kama utaki tutapeleka mbwa wamtafune tafune mumeo. Wanawake watatu wamekimbia, kabaki mmoja tu. Hii inaonyesha wanawake mna roho mbaya, lakini sio wote, baadhi yenu mna roho mbaya, na hapa wapo mna roho mbaya ajabu. Mwanamke mmoja mumewe karudi kazini, anamwambia mume, anamwambia mke wangu, leo kazini imetokea ajali kubwa sana. Nini? Ofisi yote imeungua moto, wenzangu wote wamekufa, nimebaki mie tu. Akamwambia alhamdulillah, unaona mume wangu swala na sadaka hizo zinavyokusaidia. Usiache kutoa sadaka na kuswali, zinakusaidia kweli kweli mume wangu. Unaona sasa wewe mume wangu ilikuwaje ukaponya? Akamwambia wakati mimi naenda chooni kwa jirani kwenda kujisaidia haja kubwa au kunya, basi huku moto ndo umelipuka, kwa hiyo mimi nimeokoka. Mume wangu usiache sadaka na swala zimekusaidia. Ehe. Lakini mke wangu, wale wake za marafiki zangu za wafanyakazi wenzangu wote wamepewa milioni 100 100 kwa ajili ya kujikimu na maisha yao, kwa sababu waume zao washaondoka. Akasema unasema? Akamwambia wamepewa milioni 100 100 kwa sababu ya kujikimu na maisha yao. Akaambia unaona kunya kunya kwako unatukosesha hela. Kabadilika. Anamlaumu mumewe kwa sababu gani kaenda kunya. Kwa hiyo angekuwepo naye angepata milioni 100. Wanawake mtatuua nyie. Lakini hawa hawana roho mbaya, hawa mashallah. Kwani shehe tokoja hapa mikuku si shakuja au bado? Hamna kuku hata mmoja? Ana roho mbaya.
Ayubu anaingiwa na maradhi, mwili wake wote Ayubu unaanza kuoza na kutoka mafunza, isipokuwa unabakia moyo na unabakia ulimi, na moyo na ulimi wanabaki funza wawili, mmoja anakuja katika ulimi na mmoja anakwenda kushambulia moyo.
Ayubu anamuomba Mola wake, anamwambia ya Rabbi, naomba huyu funza asiweze kutafuna ulimi wangu kwa sababu nitashindwa kukutaja wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke wake anataka kumtoa yule funza, anamkataza, anamwambia mke wangu usifanye hiko kitu.
Huenda huyo funza riziki yake Mungu kajalia katika ulimi wangu, ukimtoa huenda nikapata dhambi nikamkosesha riziki yake.
Mpaka Ayubu anamwita, ewe Mwenyezi Mungu, anni masani yadhur, mimi yameshanipata madhara, wa anta arhamur rahimin,
na wewe Mungu ndio unaweza kunirehemu, hakuna mwingine. Mungu anamwambia Ayubu, piga mguu wako wa kushoto chini. Mwanamume anapiga mguu wake wa kushoto chini, yanatoka maji ya moto. Anamwambia piga na mguu wako wa kulia chini, anagonga mguu wake wa kulia chini, yanatoka maji baridi. Anaambiwa kunywa na kupaka. Ayubu anakunywa na kupaka. Baada ya muda Ayubu anarudi katika hali ya kawaida. Kaponywa. Kaponywa kwa sababu ya nini? Kaponywa kwa sababu ya nini? Maji ndiyo yaliyomponya Ayubu alayhi salam. Mpaka leo kisima kipo pale baina ya Oman pale mpakani, kuna kisima ambacho watu wanakwenda kuteka maji kwa ajili ya kuponya.
Hata shetani akiwa anasumbua, hataki kupanda, anamsumbua, akisomewa haeleweki, akija nyumbani anamfuata.
Wanachofanya watu wanachukua maji ya drip yale, yanasomewa rukia yale maji. Baada ya kusomewa, anakwenda anatundikiwa yule mgonjwa wa mashetani yale maji. Basi dakika 10 nyingi atapiga kelele na kuaga kuondoka. Usidharau maji yanayofanyiwa dua, ndiyo tiba bora katika maisha. Yakikaliwa chini, yakichanganywa maji ya aina fulani, wallahi wa billahi hakuna ugonjwa utakaobaki. Na yale maji lau kama yatachukuliwa alafu yakasomewa dua yale maji, utaona raha yake.